120.
Kiukweli nimejisikia furaha siku ya leo kujiunga na klabu mpya, klabu yangu mpya ya Simba Sports Club. Kiukweli najisikia furaha na nafarijika sana kiukweli. Kiukweli ni kitu ambacho nilikuwa najisikia ni the way ambavyo watu wanahitaji huduma yangu na the way watu wanavyonikubali. Kwa hiyo ile competition ipo na huyu, kila mtu anataka uende huku uende huku. Kwa hiyo jinsi gani nilikuwa naona kwamba kumbe kuna watu ambao wana appreciate kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo ilikuwa faraja kwangu kitu kama hicho.
Aishi, klabu ya Simba ni moja ya klabu yenye presha kubwa sana. Tumeona misimu kadhaa magolikipa wakiwa hawadumu. Hajakutisha kwenda Simba?
Mimi nadhani okay, ni kweli ni pressure ipo, na ukiangalia magolikipa wote ambao wamesainiwa ni magolikipa wazuri ambao tulikuwa tunafanya kazi vizuri kwenye vilabu vyetu, ndio maana tumekuwa leo tumekuwa pamoja. Kwa hiyo kile kitu ambacho Simba amekifanya kutukutanisha pamoja na kubeba timu ya taifa sio kitu kibaya, ni the way kutugia sisi challenge na changamoto kwetu. Muda wote mtu anakuwa akili yako hiyo inafanya kazi na uweze kufanya kazi vile ambavyo wao wanahitaji na the way watu wanapenda nini ufanye. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa ambacho kwetu kinatufanya tuweze kuimarika na kuwa imara muda wote. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sisi kama magolikipa, kwa sababu kama golikipa inahitajika uwe au upate challenge muda wote.
Unawaachia ujumbe gani sasa mashabiki wa timu ya Azam FC?
Cha kuwaambia kwamba waendelee kuisupport Azam kwa sababu ndo klabu yao, na pia waendelee kunisupport mimi kwa wale ambao walikuwa wanafurahia huduma yangu nikiwa Azam FC, kwa sababu na imani mwanamichezo bora ni yule ambaye anapenda au anaona wachezaji au timu ambayo inafanya vizuri anaisupport. Kwa hiyo haijalishi sasa hivi niko wapi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.